Ndugu watumishi wa umma, nenda mkasimamie matumizi ya fedha za serikali pamoja na mapato ya ndani. Fedha hizi na mapato ya ndani ziende zikatumike katika kujenga miradi ya wananchi, itekelezwe kwa ubora, ufanisi na ilingane na thamani ya fedha iliyoletwa, ili wananchi nao wanufaike katika kutumia miradi hiyo. Tunataka kuona hili, na waheshimiwa wakuu wa wilaya, nenda mfuatilie matumizi ya fedha za serikali na muwe wakali pale ambako hampati majibu ya yale majibu sahihi. Baki lazima tujiridhishe kuwa kila sarafu inayoletwa serikalini kwa ajili ya mradi A iende ikafanye mradi A kwa viwango. Nenda mkasimamie. Nenda mkasimamie. Jingine, viongozi wote nenda mkafuatilia wakandarasi tunawapa kazi. Iwe ni force account, fuatilia ujenzi wake. Iwe ni zabuni zile kubwa, nenda mfuatilie kama je, ujenzi wa mradi ni wa viwango, anakwenda kwa wakati, anapata malipo yake na taasisi iliyompa kazi, ili ujenzi huo ukamilike. Mtu anajenga zahanati toka mwaka 2022 mpaka jana haijakamilika. Hiyo zahanati na matofali mangapi? Ina bati ngapi za kufunika juu? Sasa kwa wilaya nenda mkafuatilie. Haya ni majukumu yenu, na msisubiri viongozi wa juu waje. Ni jukumu lenu kubaini mapungufu na kuweka mpango mkakati na kuchukua hatua za kunusuru miradi hiyo. Hizi ni kodi za wananchi. Fedha isipotumika vizuri, maanake tumetumia vibaya kodi za wananchi. Ni muhimu kwenda kusisitiza kila mmoja atimize wajibu wake. Hiyo iwe ndio kauli mbiu yenu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wasimamizi wa shughuli za serikali kwenye wilaya yenye halmashauri zaidi ya moja. Kwa ni vyema sasa kila mmoja wetu, na hasa nyie washiriki, baada ya kutoka hapa, nenda mkaweke mikakati ile tuliokubaliana kwenye ukumbi huu. Nataka tuone matokeo pia ya kazi hiyo, na pia matokeo hayo yawe matokeo chanya ya wanufaishe wananchi wetu. Ndugu viongozi, sote tunafahamu jitihada za rais wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan katika kuwaletea Watanzania maendeleo ya haraka. Tumeona fedha nyingi ikiletwa kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Nasi pia kama watumishi wa serikali ndio tuliopokea hizo fedha na ndio tunaopaswa kuzipeleka kwa wananchi kwa ajili ya maendeleo ya maeneo ya wananchi wetu. Na fedha hizi zimegusa karibu sekta zote muhimu zinazoguswa na wananchi kwenye maisha yao ya kila siku: elimu, afya, maji, kilimo, barabara, kwa Kagera uvuvi, mifugo. Fedha inakuja kwa ajili ya kuimarisha sekta hizi ili na sisi tuweze kuwaongoza katika kuimarisha utendaji kazi kwenye maeneo haya na kupata faida. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza mkoa huu kwenye maeneo haya yote tumepokea fedha zaidi ya bilioni 281.3 na zimesambazwa kila halmashauri katika kila sekta. Ni wajibu wetu sasa tukahakikisha kuwa wananchi wanapata maendeleo. Dhamira ya rais wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ni njema ya kuwatumikia Watanzania. Na kila mmoja aliyoko hapa, moja ya jukumu lake ni kile kilichosisitizwa na rais wetu, kuwatumikia Watanzania, kuwatumikia wananchi kwenye maeneo yao. Na hili sasa kwetu sisi tuiweke kama ndo role namba moja, ni jukumu nambari moja la kuwatumikia kila mmoja, uwe ni afisa elimu, DMO, mtu wa kilimo, mtu wa TARURA, wote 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 kabisa. Tunahitaji kuona wananchi wa maeneo hayo wametatuliwa kero zao. Ni matarajio yangu kwamba baada ya kipindi ambacho mtakuwa mmejipangia cha matazamio kuona mabadiliko hayo, kama ni miezi 3, miezi 6, mtakuwa na tathmini nyingine. Pia tathmini hiyo ni shauri kiongozi mwandamizi wa chuo cha uongozi naye aje asikie matokeo ya semina yake kwamba sasa mmefikia hatua gani. Na kama mtakumbuka, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati wa ufunguzi wa kongamano la vijana la mkoa wa Dodoma, alitoa maagizo kwa wakuu wa mikoa wote kuandaa makongamano ya vijana ili wabaini fursa zilizopo kwenye mikoa yao. Agizo hili bado lipo. Pamoja na mkakati huu, bado tunasubiri kuona kongamano la vijana wa mkoa huu wakae pamoja, waletwe wataalamu waliobobea pia, ili wapewe taaluma ya namna ya kujishirikisha kwenye jukumu au kazi za kuleta maendeleo.
Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii tuendeleze mkoa. Vigelegele. Tufanye kazi sasa, tuinue uchumi wa Kagera, tufanye hadi viwandani, tuboreshe na elimu, afya nayo miundombinu. Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii, tuendeleze mkoa wetu Kagera. Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii,